Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa balabala. Endelea kusubscribe, kulike ikikupendeza, unaweza kushare, kucomment video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea. Bila ya wewe sisi si kitu kabisa, ni kusii tu. Hii ni Mangala TV, channel yako pendwa kabisa ya kimichezo inayokupa update mbalimbali. Unaweza dondosha comment yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Basi jambo kubwa nikwambie tu uongozi wa Yanga African ukiwa haujaridhia ama niseme haujakubaliana na matwaka Fiston Mayele, uongozi wa Yanga African ukionekana kuyumbayumba hivi kwa kuondoka kwa mchezaji huyu hatari, fundi wa mpira. Yanga African wakiandika barua nzito kuiandikia chama cha mpira barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF. Chama cha mpira barani Afrika kikiambiwa ama kupewa taarifa juu ya mchezaji Fiston Mayele, kwa nini ameondoka Yanga African wakati hakuwa amemaliza mkataba wake. Basi hii ni sababu ya Yanga African wao kuomba kukata rufaa. Namna gani ambavyo mambo haya yanakwenda kufanyika, hili naweza nikasema ni janga la kitaifa. Rais wa Yanga Engineer Hersi akiwa ameonyesha nia mbaya kabisa ya kuto kumkubali ama kukubaliana na Fiston Mayele kwenda Pyramids, lakini tunaambiwa Fiston Mayele tayari ameshatambulishwa na timu hiyo kongwe kabisa ya mpira, matajiri hao Pyramids FC, lakini uongozi wa Yanga wao wakipeleka malalamiko yao katika chama cha mpira barani Afrika CAF pamoja na FIFA kuona swala lao linakaaje ama kitu gani kinaweza kufanyika. Basi hii ni Mangala TV ambayo imekuandalia update hii ya kimichezo.